Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Kwa majina mimi naitwa Zinduna na ukipenda waweza niita Rashidi pia. Na wewe mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Lava Boy, majina yangu kamili naitwa Bakari Said Chai.
Vizuri sana Lava Boy. Na nimeona umefanya vizuri kwenye sanaa nyingine inajiita Ubaya wa Urithi. Kwa kweli umecheza karakta na nimeona pale unaugua kabisa, unalilia mapenzi hadi mwisho wa siku unalipiga goti kumlilia mwanamke asiyekupenda. Hivi ni kitu gani ambacho alikuvutia yule mwanamke yani hadi hutaki kusikia la mwadini wala mchota maji msikitini?
Kusema ukweli pale ilikuwa kwenye movie, sio kwamba inanivutia kwa kila kitu ama kwa kitu fulani. Pale ilicheza kama kwenye sini ile niliyopatiwa.
Kwa hiyo ilikuwa ni uigizaji.
Ndio.
Lakini nimekuona yani ili swala la kumtongoza huyu cha urembo ulivalia njuga, ilifikia wakati hadi yule mtoto akakupiga kofi live eh? Niliona ulipigwa kofi eh? Hebu niambie, yani ulihisi nini baada ya yule mtoto kukupiga kofi, ama hukuchukua uamuzi wote juu ni kwenye sini?
Pale ilikuwa siwezi kuchukua uamuzi wowote kwa sababu pale ilikuwa ni sini ambayo nilipatiwa niicheze kama vile na director wangu.
Sawa sawa, basi nimekusikia eh. Sasa fanya ni mtoto umekutana naye njiani, umetokea kumpenda piskali eh? Umemwelekeza, yani umemwambia wampenda nini, alafu ametokea amekupiga kofi kama venye alifanya cha urembo, ungechukua maamuzi gani brother?
Hapo kusema ukweli, siku zote kwanza unaambiwa mwanamke apigwe. Hata ingekuwa kwenye real, yani live. Eti kusema ningepigwa kofi ningemtongoza mwanamke. Nisingefanya kitu chochote.
Kwa usingechukua maamuzi wowote.
Kusema ukweli.
Basi ni sawa. Hivi unapitia changamoto gani unapopewa sini kama ile ama unapopewa script kama ile unapitia changamoto gani hasa?
Kwanza kusema ukweli, changamoto ni nyingi sana. Kwa sababu wewe kusimama kwenye umati wa watu mbele, watu wote wanakutazama.
Ni kweli, ni kweli.
Alafu ucheze sini kama ile kumtongoza mtu. Sio kazi rahisi hiyo ujue.
Naelewa inataka moyo kwa sababu yani hata mimi mwenyewe yani kama Zinduna nimesimama na mtoto mzuri.
Ndio.
Hata kama kuna umati wa watu tena lazima bado nijiumeume vidole. Lakini naona umevaa sura ya ujasiri, umecheza kama wewe kabisa kwenye ile sini, alafu umeua mwanangu. Yani niseme big up, lakini inafaa pia uongeze bidii, uwe na moral. Wawaambiaje? Pengine kuna mashabiki wanatizama anataka kucheza kama Lava Boy na yeye atongoze aonekane, yani ingie kwenye romantic eh?
Mimi kwanza mashabiki zangu nawaambia kucheza sini kama zile sio kazi rahisi. Lazima kwanza ufanye mazoezi.
Lakini ukisema hivyo sinaona kama utawatia uoga hivyo, watajitokeza kweli?
Watajitokeza. Kwanza huwezi kufanya kitu kama hujakipenda na moyo wako. Na lazima ongeze bidii na uweke nia. Ndio.